Okay, kipindi ni Pangasherehe na leo tupo katika ukumbi na brother kaka hapa, lakini yeye anajihusisha na masuala ya keki peke yake. Atatuambia majina yake kamili, lakini pia atatuambia shughuli zake kiujumla, ili pia unavyoweza kumpata ujue unampata wapi. Lakini usisahau tu huduma zote unakutanishwa na Pangasherehe. E bwana kaka, karibu.
Asante sana. Habari yako bwana?
Salama, mambo vipi?
Safi, mzima kabisa.
Mzima.
Sisi
E bwana, tunaona hapa kuna keki nzuri na imetengenezwa katika weledi wa hali ya juu. Nafikiri wewe ndio muhusika wa hii keki.
ni mhusika kutoka Mbezi Beach Makonde. Peji yetu tunapatikana Mbezi Makonde, maeneo ya Dr. Iza. Na hiyo hapo tumeleta, na kila meza ipo, kuna meza na kuna keki moja kila meza. Kuna keki 30.
Kila meza kuna keki
Kuna keki moja kila meza
ya namna hiyo au ni ndogo zaidi ya hiyo?
ambaye yakula mezani
Yaani hiyo imeandaliwa kwenye meza ya watu waliokaa, wageni waalikwa kwa ajili ya kula.
kwa ajili ya wageni waalikwa waliokaa. Kila meza ambaye atakavyokata mtu mhusika wa sherehe hii akikata na huko anakata keki moja kila meza.
Yaani kwa mfano bi harusi au labda mwenye sherehe anapokata keki, basi na kwenye meza nao wanafuata hivyo wanakata keki.
Yes, hujakosea blaza.
Na material gani ametumika kutengenezea keki hii?
Nini material kutengeneza keki ni ya kawaida, lakini hii keki imetengenezwa kwa mtu wa Nigeria. Kama unavyoona, kama vile anavyovaa kanzu, kidani cha hapo kati unaiona, na ukiangalia iangalie juu kuna nini? Kuna epo na ambaye mchoro wake wa hiyo epo. Na
Kwa hiyo kwa nini mmechukua misili ya Kinigeria? Kwa nini isiwe Tanzania?
ni muhusika aliyopenda hiyo design ya keki. Kwa hiyo hata wewe ukitaka sura yako tunakuwekea kwenye keki.
Sura yangu mimi ikae kwenye keki na inaonekana kama nilivyo.
Sura yako wewe ikae kwenye keki. Na unaonekana kama ulivyo.
Mnapatikana wapi?
Mbezi Makonde.
Mbezi Makonde.
Ni Mbezi Makonde.
Hebu tuambie, mtu akitaka leo huduma ya keki anakupataje?
Anapata, kuna namba ya simu kila unavyoona keki kuna namba ya simu. Hebu isome moja hapo.
Kwenye keki, kwenye meza kuna namba ya simu, lakini hii hapa hakuna namba ya simu.
Hii si ipo. Na yeye mwenyewe aliyoagiza.
Hii ipo.
Sasa wewe unaikula keki lazima utajiuliza, hii keki imetoka wapi?
Imetoka wapi? Sasa hebu ngoja tuangalie aina moja ya tunaangalia aina moja ya keki ambayo inatengenezwa hapa Tanzania.
Hebu tuione hapo. Dazzling Delight Cake.
Hebu tuambie, tusomee haya yaliyoandikwa hapa.
Hii hapa. Dazzling Delight Cake. Kwenye Instagram tunapatikana page na namba za simu, ikiwepo moja ya namba ya simu 0784 29 26 23 ambayo tupo Mbezi Makonde. Kwenye Instagram ipo, usishangae.
Ukitaka kuwapata hawa jamaa wanaojihusisha masuala ya keki wanapatikana katika Instagram, YouTube. Lakini pia niseme karibuni sana. Huyu jamaa mawasiliano yake ndo hayo. Kwa hiyo ukimhitaji kwenye swala zima la keki, keki za kimataifa, keki zilizoenda shule, karibuni sana. Asante sana brother. Shukrani. Karibu sana Pangasherehe. Asante.